Mimi Jackson nilikuwa nakupigia kutoka Airtel na tulikuwa tunataka kukupa habari kwamba umejishindia zawadi yako ya bodaboda mpya kutoka Airtel baada ya kutumia huduma zetu.
Eh.
Hongera sana.
Asante sana.
Uko wapi Mohamed wewe? Hapo umesema uko Kawe?
Eh, nipo Kaya.
Sasa kaka, unaweza ukaja hapa Airtel wakati wowote hapa makao makuu ukaja kuchukua zawadi yako.
Ah, sawa.
Uhitaji kulipa chochote Mohamed, eh?
Ah, sawa.
Hongera sana. Kutoka Kawe wewe nani unafanya shughuli gani Mohamed?
Ni fundi aluminium.
Au mimi ya maeneo gani hapo tuje tukuletee kabisa bodaboda hapo hapo nini?
Kawe hapa hapa, Kawe kwa mani hapa.
Ah, kwa mani hapo.
Eh.
Sasa hii bodaboda rafiki yangu wewe fundi aluminium, hii bodaboda utatumia kufanya nini? Au ndo kipato kingine hicho?
Ah, hiyo itakuwa ni kipato kingine.
Ah, kwa hiyo utaingiza barabarani sio?
Eh.
Haya bwana, hongera sana kwa kula ndugu yangu. Hongera sana kujishindia bodaboda. Wewe utaamua, ukiamua tukuletee hapo hapo, haya tukuletee. Ukiamua kuja kufuata, njoo hapa makao makuu, taja jina lako kwamba wewe ni Mohamed Mgaza, umejishindia bodaboda na ulipigiwa na namba 100 leo hii.
Ah, asante sana.
Hongera sana Mohamed, wasalimie Kawe. Waambie kabisa wewe ndio mshindi wao leo.
Ah, asante. Ah, asante. Oh, alafu nimeshinda. Oh, nimeshinda boda boda.
Bwana, kama ambavyo mmesikia, huyo alikuwa ni Mohamed Mgaza ambaye amejishindia kwenye draw yetu ya mwisho. Draw yetu ya Airtel upige mwingi mpaka AFCON imeishia hapa. Sio kwamba tumefika hapa kwamba hamna mengine, yapo mengi tu yanaendelea kuja. Kama ambavyo umegundua, hii promotion imewafanya wateja wetu wameendelea kututumia zaidi, na hivi karibuni umesikia hata kwenye ripoti ya TCRA inaelezea kwamba Airtel ni moja kati ya mtandao pendwa ambao umetumika kwa wingi na wateja kuweza kwa simu za ndani au simu zinazopigwa nje ya mtandao. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani huduma zetu zinakubalika kuanzia bando, muda wa maongezi na kadhalika mpaka Airtel Money. Lakini leo wapo washindi ambao wiki iliyopita tuliwapigia, Jacqueline Mirumbe yupo hapa, yuko Gaspar Mbise, yuko Fatuma Kadala, yuko Juliana Julius na Abdul Juma. Pia yuko Mwanaisha Awe. Kuna yule bibi kabisa nilimuona mtu mzima mama. Hebu njoo, njoo. Njoo bi mkubwa, njoo bi mkubwa. Bi mkubwa ni mmoja kati ya washindi leo tuanze tunafunga naye leo. Karibu bi mkubwa. Sasa uona kaa wapi?
Mimi nakaa Ngoma.
Akatwa ngoma na ulikuwa unaamini ya mambo?
Sikuamini na kutokana na maneno ya watu wanasema uongo tu hao matapeli. Hata ulivyonipigia mara ya kwanza wakasema mbona sisi hatuna taarifa hiyo. Kwa akasema mbona sisi tumeamini kwa kutokana na namba ya 100.
100.
Sasa leo matapeli wamefikia mpaka huko namba 100 nani kuingilia na wao.
Aha. Haiwezekani.
Haya. Wakasema sisi hatuna taarifa, ila wakati kwa ushauri kusema nendeni Moroko mtakwenda kuna nini. Sasa tukasema ngoja tukajipange tupate nauli tuna tukarudi jana ile nyumbani, akaniambia mwanangu natumia hii.
Yako. Sasa simu yako unatumia sasa hivi ipi? Aka baby chukua. Au jichagulie mwenyewe, usije kusema kuchagulia mbovu.
Yote ni kitu kimoja
Basi chukua. Chukua, jichagulie mwenyewe. Mimi sitaki jamani. Anajipa mwenyewe. Umejipa mwenyewe hiyo.
jamani. Wanaosema uongo sio wanaosema uongo kwa wana matapeli.
Geuza kabisa waone.
Wapo matapeli lakini sio Airtel. Mimi hapa mzee kama mimi nimepata kitu ambacho hata siwezi kutumia, nitakwenda kujifunza.